من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo katika kuzungumzia mfululizo wa kisa cha kuuawa Imam Ali, baada ya kuwa tumedokeza kwa ufupi historia ya Imam Ali. Na kwa hakika mauaji ya Imam Ali yalifanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 21, baada ya Imam Ali kupigwa dharba mwezi 19 wakati wa salatil fajr. Na tulieleza kwamba Imam Ali alikuwa akiftari kwa wanaye alipokuwa tayari ni mtu mzima mwenye miaka 62 63. Na tukio la dharba limempata akiwa katika nyumba ya binti yake Ummu Kulthum, ndipo alipofutari na kuondokea hapo kwenda msikitini. Tabia ya Imam Ali ilikuwa ni kuondoka na kwenda mapema msikitini. Kwa hiyo aliondoka mapema akielekea katika msikiti wa Al-Kufa, na ndio ulikuwa msikiti mkubwa wakiuita Masjidul Jami', Masjidul A'zam, msikiti mkubwa katika mji wa Kufa. Na yeye akiwa ni khalifa akatoka usiku alfajiri akielekea msikitini. Hata alipofika msikitini akakuta kadha katika Waislamu wamelala msikitini. Na tabia yake ni kwamba alikuwa akiwaamsha waliolala. Miongoni mwa waliokuwepo ni kina Ash'ath ibn Qais. Huyo Ash'ath ni katika makhawarij waliopanga kumuua Imam Ali. Miongoni mwa hao ni Wirdanu. Wirdanu huyu ni wakala aliyotumwa vile vile na Qatamu, mwanamke ambaye Abdurrahman ibn Muljim alitaka kumuoa. Wirdanu alikuwepo pia. Na miongoni mwa hao ni mwenyewe maluni Abdurrahman ibn Muljim. Hawa walikesha kwa ajili ya kumsubiria Imam Ali. Baadhi ya mapokezi yanasema kwamba walikuwa nje ya msikiti ule, wakawa wanapiga domo mpaka alfajiri na karibia. Mmoja akamwambia Abdurrahmani, tunachelewa mabwana, asubuhi alfajiri, asubuhi pakiangaza, asubuhi itatufedhehesha, tutashindwa kufanya mambo yetu. Wakaenda mbio msikitini. Sasa akawaamsha wale waliokuwa wamelala, akiwemo Wirdan, akiwemo Ash'ath, akiwemo Maluni vile vile Abdurrahman. Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi alikuwa amelala kwa tumbo. Akalala kwa tumbo. Akamtikisa, akamwambia amka. Kisha akamwambia hivi, usilale kwa tumbo, hakika huo ni mlalo wa sheitani. Haya ni maneno ya Imam Ali kumwambia nani? Na tufahamu fiqh inatuambia kwamba kijana au mwanaume kulala kwa tumbo ni makruhu. Tumeelewana eh? Na mwanamke kulala kwa mgongo ni makruhu. Hajasema haramu, sio? Kwa hivyo kwa mfano, na ni jambo linawezekana. Mfano mimi katika maisha yangu tangu nilipojua ni kiasi miaka zaidi ya 30, nilipojua kwamba ni makruhu sijalala kwa tumbo. Na ni jambo linawezekana. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kulala kwa tumbo ni makuruhu. Vijana, hasa nyie vijana, tumeelewana? Msilale kwa matumbo yenu. Akamwambia imma lala kwa kulia kwako au lala kwa kushoto kwako au lala kwa mgongo. Akamtajia maelezo mengi, ukilala upande huu ni mlalo wa ulamai, upande fulani wa anbiya, upande mwingine ni wa hukama, watu wenye hikma. Lakini usilale kwa tumbo, innaha naumatu Ash-shaytan. Riwaya zinasema fataharraka almal'unu kaannahu yuridu an yaqum. Abdurrahman akajitikisa tikisa kazuga kana kwamba anataka kunyanyuka alale vizuri. Imamu alipoondoka akaendelea kulala vile vile, kwa sababu alikuwa amelalia upanga. Ule upanga aliokuja kumuulia Imamu Ali aliulalia usionekane, akajidai amelala lakini upanga anao. Imamu alipoamsha wale waliolala pale msikitini, akasogea mbele akaadhini adhana yake ya mwisho, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka akamaliza adhana. Baada ya kumaliza adhana akawa anasali sala ya sunna. Maanake ikhtilafu ziko nyingi katika masimulizi haya. Akasogea kwenye mihrabu akawa anasali sunna, na wale waliokuwa nyuma wanamuona, wanatafuta time sasa kuona muda gani tunaweza tukafanya jambo. Kwa hivyo akanyanyuka akasali, akapiga takbira, akasali rakaa ya kwanza, akarukuu, akasujudu, akamaliza. Aliporudi akasujudu tena ile kunyanyuka, Abdurrahman ibn Muljim akasogea nyuma yake. Tabani waliokuwa msikitini wote hawajui, wala hawajui nia na dhamira ya mtu. Ni kama hapa aingie mtu, tunajua wote tumekaa tu hivi, kumbe ana kabomu kake pale anangojea kafetuke, sio? Uwezo ukajua. Kwa hivyo akasogea mpaka akasimama nyuma ya Imam Ali. Imam Ali aliposujud akanyanyua kichwa chake, yeye akiwa nyuma akanyanyua upanga kwa nguvu zake zote, akampiga Imam Ali katikati ya kichwa. Subhanallah. Imam Ali alipopigwa upanga katikati ya kichwa chake alitoa sauti kama mwanadamu, lakini sauti hii ilikuwa ni nini? Alisema mama nakufa, kama tulivyokuwa sisi. La, alitamka maneno maarufu, fuztu wa rabbil Kaaba, wallahi nimefuzu na hapa kwa Mungu wa Al-Kaaba. Kisha akasema qatalani ibn Muljim ya ayuha nnas la yafutannakum ar-rajul. Waliokuwa msikitini wote wakashtuka. Tumesema riwaya ziko mbalimbali. Ingine inasema kwamba alianza kumpiga mlangoni anapoingilia Imam Ali ni Wirdan akishirikiana na Ash'ath. Kisha Abdurrahmani akaja akamalizia kumpiga kichwani. Wakawa wanatawanyika wakimbie, wakakamatwa kina Wirdani na mwingine, wakatoka wengine kina Abdurrahman wakakimbia mbali, akaenda akakamatwa. Lakini riwaya maarufu ni kwamba alimpiga wakati wa swala katikati ya kichwa chake, na walipanga na Qutamu na wengine. Qutamu alimwambia, ikiwa sasa umekubali mahari hiyo, unakwenda kumpige fi hadha almawdhi, sehemu hii ambayo ana jeraha tayari aliwahi kupigwa na Amru katika vita vile vya wakati mtume akiwa hai, na mtume alisema kwamba kaanni bika, kana kwamba mimi niko na wewe, naona namna unavyopigwa na mtu katika sehemu hii ambayo uliwahi kupigwa upanga. Ili mradi alisema fuztu wa rabbil Kaaba ya ayuha nnasu la yafutannakum arrajul, asiwatoroke huyu mtu. Abdurrahman ibn Muljim akatoka msikitini na kukimbia, akaenda kukamatwa mbali huko, akaletwa kwa Imamu Ali. Kelele zikawa katika mji wa Kufa ni kelele kubwa sana kuhusu mauaji ya Imamu Ali. Watu wakajaa msikitini, wakiwemo watoto wake kina Imam Hassan. Riwaya zinasema kwamba mmoja katika masahaba zake akatangulizwa kusalisha. Riwaya zingine zinasema Imam Hassan akatangulia kusalisha. Ile sala ikasaliwa, Imam Ali akaswali Akiwa amekaa kwa ima, kwa ishara, akasali. Swala ya asubuhi ilipokwisha, watu wanamkusanyikia Imamu Ali. Kafanya nini huyu bwana? Amefanya jambo baya. Imamu Ali akasema hivi, ihbisu hadha al-asir wa at'imuhu, huyu mzuieni Abdurrahmani, mpeni chakula, mnywesheni. Ikiwa mimi nitakufa kwa dharba hii, basi nyie wanangu mna ni aula kufanya kisasi, sio juu yangu. Lakini ikiwa mimi nitaendelea kuwa hai, mimi nitakuwa ni aula wa kujua la kufanya. Abdurrahmani akashikiliwa na Imam Ali, akabebwa mpaka nyumbani, na Abdurrahmani akapelekwa. Watu wanakuja wanamnyoshia vidole, wanamwambia umefanya jambo gani wewe? Umefanya jambo baya hivi. Jahil hata anapofanya jambo kubwa bado anahisi kwamba yuko sawa. Akawaambia watu hivi, wallahi nimempiga dharba law qusimat li ahli al-ardi la ahlakatuhum. Mubalaghatan, akawa anasema wallahi nimempiga dharba, lau kama wangekusanyika watu wa ardhini duniani wote ingewaangamiza. Huu ni mubalagha wa kuonyesha kwamba ni dharba ambayo nilikusanya nguvu zangu zote. Basi akawa akipewa chakula, akilishwa, akinini, kipindi chote ambacho Imamu Ali ni mgonjwa. Watu wakaja wakakusanyika nyumbani kwa Imamu Ali mpaka pakawa hapakaliki, kutokana na ile ndoto alioisimulia ya Bwana Mtume. Na Imamu Ali katika hali yake ile, mmoja katika wapokezi anasema, nilipoingia kutokana na sumu ile, nilimuona amevaa kilemba cha njano. Anasema la tadri awajhuhu ashaddu sufra amil imama. Ukimtizama unashindwa kutambua kwamba je, rangi yake ndiyo ya njano zaidi au kilemba chake. Umeelewana eh? Kwa maana kwamba alibadilika rangi akawa njano ikafanana na kilemba chake. Wakaletwa madaktari mbalimbali wakipima wakipima wakipima. Mmoja akawaambia kwamba poleni sana, sumu hii imefika mpaka katika ubongo, hatuna namna. Kwa sababu Muawiya alipopigwa kule, ile dharba alopigwa Muawiya akakimbia, waganga walioletwa kumtibu, mmoja alimwambia hapa tunaweza kukutibu, ima uchomwe eneo hili lo nani kwa moto, au tukupe dawa za kunywa zitakazoondoa hiyo sumu, lakini hizi dawa zitakufanya usiwe na uzazi tena. Akasema moto siwezi kustahamili, bora dawa za kunywa. Akapewa dawa za kuondosha sumu, lakini zikamuondosha uzazi. Akasema Yazidu na wenzake wanatosha kwa kuendeleza kizazi changu, akapona. Lakini dharba Imam Ali ni sumu iliyoingia mpaka katika ubongo. Sasa wale waliokusanyika kwa Imam Ali, Imam Ali akawa anawaambia maneno haya: saluni qabla an tafqiduni wa khaffifu sualakum limusibati imamikum, niulizeni kabla hamjanikosa, nafanyeni maswali yao yenu yawe hafifu kutokana na msiba wa imamu wenu na dharba alopata imamu wenu. Watu wamezunguka pale, basi watu wakaona dhiki kumuuliza katika hali ile. Akatoa wasia mrefu sana kwa Waislamu, kwa sababu amekaa mwezi 19 yuko kitandani, mwezi 20 yuko kitandani, mpaka mwezi 21. Kwa hiyo alikuwa na kipindi cha kuzungumza na Waislamu, alikuwa na kipindi cha kuhusia vile vile watoto wake. Alitumia fursa hiyo, na Abdurrahmani akiwemo pale tena, aliwahusia kwamba wamfanyie na wema. Leo tutakomea hapa katika kipindi chetu kwa matarajio ya kukamilisha insha Allah katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.